Shuhudia, lakini baadhi yao waliona shaka. Yesu akaja.
Na leo kuna watu tunaona shaka. Na leo kuna watu wana mashaka kwamba Yesu hajafufuka. Na wengine wana mashaka ya kwamba je, maisha yangu yamefufuka kweli? Kuna watu wana mashaka. Muulize jirani yako, una mashaka wewe? Hata sura unaonekana una mashaka. Usiwe na mashaka. Hawa watu waliona shaka wakasema inawezekana Yesu hajafufuka. Inawezekana ni waongo. Na uongo hujaanza leo. Angalia ulipoanza. Kwenye habari za Yesu wanatunga mbinu ili ionekane ya kwamba Yesu hajafufuka. Wanazima kile cha Mungu. Endelea kumalizia.
Yesu akaja kwao
Yesu akaja kwao
na akasema,
akisema,
akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
nimepewa mamlaka.
Mbinguni na duniani.
Unatakiwa utembee na mamlaka. Nimesemaje kwenye wokovu wako? Niangalie mimi, kwenye wokovu wako unatakiwa nini? Tembea na mamlaka. Hiyo mamlaka amepewa Yesu, anapewa Yesu, anakuletea wewe. Sasa kuna mtu anaishi maisha ambayo hayana mamlaka, hata wokovu hauna mamlaka, hata kuomba hana mamlaka, hata kuimba hana mamlaka. Lazima uwe na mamlaka, ile ni sharti, wala sio ombi. Yesu anasema nimepewa mamlaka.
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi,
Tunapewa kazi. Sikia hiyo kazi tunayopewa. Kitu cha kwanza tumeambiwa tufanye nini? Naomba niko na nini? Kitu cha kwanza hapo tunapewa amri. Tumepewa mamlaka. Anatoa amri. Huyo ni Yesu. Na leo nimekwambia kuna vitu Yesu ametupa ili tukavifanye. Sio amefufuka tukale mandazi. Sio amefufuka tuende tu tucheze cheze. Amefufuka ili tuingie kwenye kazi. Na kazi ya kwanza amesemaje? Namba moja, tumepewa mamlaka. Namba mbili,
mkiwabatiza.
akawafanya kuwa wanafunzi. Basi ndio msomaji ametuambia tuwafanye watu wawe wanafunzi, maana yake tushuhudie watu. Tufanye nini? Tushuhudie. Yesu amri aliyokuja nayo hapa amemaliza kazi, lakini amesema walete watu wafanye kuwa wanafunzi, maana yake tuwavune kwa shetani, tuwalete kwenye ufalme wa nani? Eti mama yoyo, umenielewa? Nimesemaje? Hakuna Mwarusha hapa atamwambia hicho Kiswahili. Unajua nasikia njoo Musa. Unajua nasikia kama anateseka. Yaani anapenda Yesu, anapenda, yaani amekuja ibada, lakini kama anaweza akatoka bila kuelewa. Hapa Yesu amefufuka, lakini alipofufuka ametupa kazi. Mwambie simama, jembe. Wewe si mtumishi? Sema.
Aketejo etoiwuoki taata Yesu, kwa hiyo ore tiatua oltau lino minauru iltung'anak lekila tokitin. Kwa hiyo etoiwuoki taata Yesu tiatua oltau lino.
Umemwambiaje?
Nimwambia Yesu amezaliwa ndani yako.
Amesikia Kiebrania. Yesu amefanya nini? Amefufuka. Lakini amefufuka, ametupa kazi. Na hiyo kazi tunataka tuwafanye watu ambao hawajaokoka waokoke waje kwa Yesu. Na ukishaokoka wabatizwe, na ukishabatizwa wamtumikie Mungu. Mwambie haraka.
Aketejo ekitoiwuoki taata Yesu tiatua oltau
Hata wote tuelewe Bwana, si ndio?
lino. Taata Yesu. Kwa hiyo ore taa piilo alo aliki iltung'anak ajoki etoiwuoki Yesu tiatua oltau lino tenaa oltau lino oonkera inonok au iltung'anak pookin lotii ang nena
Amen. Piga Yesu makofi. Haleluya. Amina. Yesu amefufuka, ametupa kazi, ametupa mamlaka. Anataka akija baada ya mwezi Elia, simama, akute Elia ana wanafunzi kama 10. Sema amina. Anataka akija akute Esther ana wanafunzi kama 10. Sema amina. Anataka akija akute Irene ana wanafunzi.
Sema amina. Anataka akija amkute huyu binti ana wanafunzi 100. Sema amina. Hiyo ndio kazi tumepewa leo. Hiyo ndio kazi ya nini? Tukahubiri Injili kwa watu, tukavune kondoo. Kingine akatupa nini? Ametuambia nini? Namba moja hapa, namba moja kazi aliyotupa Yesu amefufuka, lakini ametupa, ameachilia kazi. Namba moja, anataka tuwahubiri watu. Hiyo moja. Ya pili, tuwabatize. Sema kubatiza. Leo hii nitaka tumalize, alafu katibu na wazee wa kanisa wote waende kubatiza. Lakini leo tutabatiza, baadaye tukimaliza ibada tunaenda kubatiza wazee. Sema amina. Tunapeleka mwili wa Yesu. Kuna wazee hawawezi kwenda kanisani na hawajawahi kushiriki meza ya Bwana, na wana kiu ya kushiriki meza ya Bwana. Kwa hiyo baada ya kumaliza hapa tunaenda kufanya nini? Kwenye ubatizo wa meza ya Bwana. Hebu mpigie Yesu makofi. Inatakiwa ubatizo, na tumetangaza hapa, unatakiwa ubatizo kama uko hapa, ili utumishi wako ukamilike, unakamilishwa na ubatizo. Ili uwe kama Yesu, ubatizo unakuhusu. Ubarikiwe wewe uliyesema amina. Wengine hawataki kubatizwa, bado yuko kwenye misingi. Namba tatu, tudumu katika maombi. Tudumu katika nini? Maombi. Tudumu katika maombi. Maombi ni silaha. Maombi ni ulinzi. Maombi ndio yalifanya Yesu. Yaani Yesu yuko kwenye maombi, tone la damu linatiririka, tone la damu linamwagika. Kwa sababu gani? Alikuwa amebeba matatizo yetu. Alisulubiwa, aliteswa ili wewe uwe huru leo. Angalia unavyong'aa, ni kwa sababu ya Yesu tu. Hiyo ni namba ngapi? Namba tatu, kudumu katika maombi, na tunaanza maombi Jumatano. Namba nne, kuwafundisha watu ujio wa Yesu Kristo. Hivi unajua kuna watu hawajui kwamba Yesu anarudi? Hawajui. Kujiandaa, utakatifu, usafi wa moyo, usafi wa matendo, kuachana na dhambi ndogo ndogo, kukaa safi. Unajua nikianza kuhubiri Injili watu hawataki, lakini nikufundishe ya kwamba hivi Mungu anataka usafi wa moyo na usafi wa mwili. Kuna matendo ya siri. Kuna somo linasema hivi, madhabahu binafsi. Nikianza kufundisha hiyo somo, ninaomba usikose, kwa sababu hata tukikwambia njoo tuombee nchi hutaki. Lakini leo hii nilitaka nichukue simu yangu niweke usikie ni kitu gani tutakachoenda kuombea. Umesikia? Na usiondoke hapa haujui ni kitu gani tunaenda kuombea. Umenielewa? Kama Mungu mwenyewe alijitoa kama sadaka, kuna vitu tunaenda kushiriki. Pasaka sio pilau, Pasaka sio soda, Pasaka ni kujiandaa kwenye moyo wako, kuwa tayari kufanya kazi yake, kusimama. Yeye akikuona kule mbinguni anasema hakika nina mtoto wangu, hakika nina jeshi huku duniani. Lakini imagine anafufuka, alafu hamna watu wa kumtetea, hakuna jeshi la maombi. Mungu ananiambia andaa jeshi la maombi, jeshi la maombi. Lakini andaa watu juu ya ujio wa Yesu. Yesu akija anatathmini. Juzi nilikuwa nakufundisha nikamwambia kila mmoja ana kitabu chake kule mbinguni. Ndio maana tunasema andika jina lako kwenye kitabu cha uzima. Maana yake kitabu chako Mungu anacho. Siku kikifungwa, yaani karatasi zikiisha kikafungwa, umekufa. Imesemaje? Mwambie jirani yako, tunza kitabu chako. Inawezekana kitabu chako kimeandikwa makorokoro. Inawezekana kile kitabu chako kimeandikwa uzinzi. Inawezekana kile kitabu chako kimeandikwa wizi. Inawezekana kile kitabu chako kimeandikwa, yaani kitabu. Utafika utasema Hapa Yusufu Makishi, chukua cha kwako hiki hapa. Elia nani? Moshi Limo. Hiki kitabu ni cha Elia Limo, ni cha kwako hiki. Sasa ukianza kufunua unaanza kuangalia, hivi ni mimi nilifanya hivi, peji nyingine, hivi ni mimi, nyingine, hivi ni mimi. Baadaye unaanza kulia, unasema sio ya kwangu, naomba hata kisionekane. Mwambie jirani yako, kitabu chako kimeandikwa nini? Mwambie jirani yako, tunza kitabu chako vizuri. Tunaona Yesu ametunza kitabu chake mpaka kaza amepigana, amemaliza. Leo tunasherehekea, sio wewe ulikuwa umebeba msalaba. Kwani unaenda kula pilau, ni wewe ulikuwa umebeba msalaba? Kwani hebu fanya hivi kwenye mikono yako, kuna alama za misumari. Ni wewe umepigwa misumari, mbona unaenda kusherehekea? Lazima tutafakari, kuna aliyelipa nini? Mhubiri amesema usikwepe kulipa, unahitaji kulipa gharama. Sasa yote haya tutayakamilisha na nini? Muulize jirani yako, haya yote tutayakamilisha na nini? Unaniambia Yesu alikuwa ni Mungu mwenyewe, ndio maana aliyapitia haya. Kwani wewe huyapitii magumu? Wangapi wanapitia magumu lakini wanajitia moyo? Unatakiwa damu ya Yesu. Ukamilisho wa damu ya Yesu ndio utakwenda kukufanya hata tulivyoambiwa tuwalete watu kwa Yesu. Ukinywa ile damu ya Yesu itakuweka na msukumo, utasema ngoja nikamshuhudie fulani habari za Yesu, ngoja nikamshuhudie, mbona huyu anateseka na ulevi, ngoja nikamshuhudie. Ukinywa damu ya Yesu itakupa ujasiri. Kuna mtu ananielewa? Leo hii tunaichelewesha kanisa. Yesu